Yaani hajaimba mimi tayari nimesha
Ushapagawa. Noma sana ni miemko. E bana, time ya kikao cha kamati kuu ya burudani, na huko mtaani unajua watu wakisikia hii time wanajua kabisa ndio time yenyewe ile pendwa kabisa. Sasa taarifa tu ni kwamba wewe kama upo live muda huu hapa kupitia www.mjinifm.co.tz, fahamu kwamba una enjoy kusikiliza matangazo haya live kabisa kutokea Masaki, Dar es Salaam, au sio? Lakini pia tunafahamu kwamba kuna washikaji ambao wanafuatilia huu mchongo live kabisa kupitia YouTube channel ya Mjini FM. Fanya kusubscribe pale, lakini pia kama una comment yoyote dondosha, lakini pia unaweza kadondosha comment yako kupitia 0683 925 925. Fanya hivyo kwa sababu hapa ni sehemu pekee kabisa ya wewe ambayo unaweza kwa kufanya uenjoy kile ambacho kinaendelea kupitia Bongo Flava. Lakini pia kwa washikaji ambao wako live kupitia Instagram, fanya kutucheka kupitia Mjini FM. Usisahau pia kutufollow, lakini pia comment, kwa sababu leo hii kwenye kikao cha kamati kuu ya burudani tuko na mwamba ninja mtumbadi kabisa. Huyu jamaa bana, kwenye upande wa movie, Bongo Movie ni kama ameiteka sana Bongo Movie. Si mpo nakubaliana na mimi?
Ameibeba, ameweka mabegani, anakimbia nayo.
Ameibeba, ameiweka, yani anatoka nayo nduki na ana uwezo kubeba nyumba ama ofisi yoyote, huyu jamaa akakimbia nayo. Yeah, sasa kama anaikimbiza Bongo Movie, Bongo Movie ni likiwanda likubwa la watu kibao, alafu yeye analikimbiza.
Ni liki kubwa tena.
Sasa maana yake ana uwezo kubeba hata nyumba akakimbia nayo.
Noma sana. Noma sana. Mtu mmoja humble sana pia.
Anaitwa mkul sana.
Atakuja hapa.
Alafu pia ni bosi.
Ana nani?
Huyu jamaa ana ofisi unajua eh?
Ana ofisi.
Ana wafanyakazi, ana watu ambao anatakiwa walipe kila inapofika mwisho wa mwezi, au sio? Yes, huyu ni mtu muhimu muhimu sana kuwa naye leo hii, kwa sababu kwa maendeleo ya tasnia hii kubwa ama pana ya Bongo Movie, basi huyu ana mchango wake mkubwa sana. Chochote kile ambacho atazungumza leo hii kitamata sana, kwa sababu lengo letu sisi tunataka tujenge kwenye Bongo Movie, tujenge kwenye Bongo Flava, umeelewa?
Ndio.
Kila engo inabidi tuzikave vizuri sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna move. Na leo tunaangalia kuna ugumu gani kuzalisha vipaji vipya vya uigizaji Tanzania. Ndio tunafahamu kwamba kuna ugumu, lakini ni ugumu gani ambao unapelekea mpaka vizazi vipya ama vipaji vipya vinashindwa kutokea sana sana kwenye tasnia ya movie Tanzania?
Haya, wakati tunasubiri kupiga story mbili tatu na Duma hapa.
Yeah.
Mr. TZ anasema heshima sana kwako Duma. Hii naona nije nisome wakati Duma yuko hapa.
Baadaye ambapo Duma kashafika.
By the way yuko hapa hapa tu.
Yeah.
Sio kama yuko mbali.
Unaweza kukuta mshangazi mmoja wa Bongo Movie.
Umemkamata.
Duma, nimesikia leo uko Masaki. Sikia, pita hapa kwanza. Sikia shangazi. Duma tunamhitaji aje hapa. Tumalizane naye. Saa 4 kasoro dakika 10.
Wewe njoo tena hapa mgoje.
Njoo tena umchukue kwa sababu tutakuwa tushamalizana naye. Unaelewa? Kwa sasa hivi muache. Muache.
Tuna shughuli naye.
Tuna shughuli naye. Tuna kikao naye.
Tuko live kwenye YouTube channel ya Mjini FM, unaweza ukasubscribe pia ili mradi uweze kuona vipindi vingine vingi vinavyokuwa vinaendelea, lakini vile vile unaweza pia ukatusikiliza ukiwa kokote duniani kupitia website ya www.mjinifm.co.tz.
Yeah. .mjinifm.co.tz, ndio
Unaweza vile vile ukatuandikia ujumbe kupitia WhatsApp namba 0683 925 925.
925 925. Yeah.
Muulize chochote Duma ama changia mada yetu ambayo tunazungumza, kuna ugumu gani hivi kuzalisha vipaji vipya vya uigizaji Tanzania? Tunaona au tatizo ni hao ambao tuko nao.
Yeah.
Leo hii ukimuuliza Duma atakutajia watu waliosababisha yeye afike hapo alipo.
Watu ambao walimshika mkono.
Yes. Nakumbuka marehemu Kanumba alikuwa anakuja na vijana wapya, watoto kabisa wanaoanzia chini, au sio?
Yeah.
Anakuja, nimewajua kina Jennifer, kina nani, kina Patrick.
Kina Patrick, kina nani, wengi wengi.
Yeah, yani ameibua huko nini, ameibuka nao, wamefika pale juu hadi yeye kafariki, wala wameendelea, unajua kupiga mkwanja.
Yeah. Yeah.
Sijui unanisoma?
Watu ni wengi ambao jamaa aliamua kuwashika mkono RP, lakini kuna watu ambao sasa hivi wapo kwenye game na wenyewe wana uwezo wa kuwashika wengi mikono, lakini hatuwaoni wakiwashika mikono, au labda wanawashika miguu wakiwa wanavuta
Yes. Aliwahi kuandika Shamsa Ford siku moja akasema, bwana mimi naomba sana nyewe maproducer, alilia na maproducer na madirector wa tamthilia pamoja na movie za kibongo kwamba bwana, Hivi inakuwaje watu wapya mwanani, kila movie tunaona nyinyi tu, tunaona nyinyi tu.
na maproducer. Yeah.
Akawa analia sana huo upande, umenielewa?
Yeah. Yeah.
Sasa hiki ndicho pia kimetushawishi, kwa sababu huyu jamaa tuliyemwita leo hii, yeye kama tulivyosema, hili likiwanda kama ni la kwake.
Yaani analiendesha. Anamiliki likiwanda likubwa la Bongo Movie likiwa na watu ndani yake.
Ehe. Ndani yake. Yeye mwenyewe ni actor, ni director, ni script writer.
Duma. Yeah. Ni kila kitu.
Yani ni kila kitu. So yuko hapa, inabidi tupige naye story, na unaweza pia licha kutusikiliza redioni, ukitaka kutuona pia live, fanya hivyo kupitia YouTube channel ya Mjini FM.
Yeah. Yeah.
Tuko na Duma actor.
Anaitwa DUMA.
Actor, ongeza na neno actor pale mbele.
OG lai kabisa.
Karibu sana brother.
Tumempamba sana mbwa, tumempamba kikaini kana kwamba sisi ni Wakongo.
Na wakati wa kumuua na yenyewe si unakuja. Kwa hiyo ajiandae, unajua anayekusifia leo unajua anaweza kukuponda kesho.
I say. Utasikia PDG Duma.
Mtu ya watu.
Mtu ya watu.
Mtu unakutana naye msibani sana kuliko harusini. Akikaa mtume hapa Duma anafuata wewe.
Ni pembeni. Ni Duma ni mtu muhimu.
Ogopa. Nyosha alikutana na Mheshimiwa Kikwete. Alafu akamwambia, yani Musa umekaa kama mtu mmoja maarufu vile mimi namjuaga juaga. Na kati hamjui mzee Kikwete. Shida sana.
No.
Duma, naomba ujisogezee hiyo mic, unaweza ukaivuta, ukaifanya vyovyote yeye.
Yeah.
Hapo sawa.
Kwa sababu ulikuwa natamani nikusikie vizuri. Karibu sana bwana.
Bwana, shukrani sana. Kwanza niwapongeze studio yenu nzuri.
Sasa hujaja kesho.
Kisasa sana.
Kesho ndio kwa balaa.
Kesho na kwa balaa.
Kesho
Kesho humu ndani na biriani linalika.
Unajua kesho ndo tufanyeje mbwa? Tunamtengenezea ki location kake kidogo dogo ili aje ashoot movie kabisa.
Bwana.
Noma sana.
Karibu mno. Tuna vitu ambavyo tunatamani vingi tuzungumze na wewe vya tasnia yetu. By the way, hiki kipindi kina support Bongo Movie 100%, Bongo Flava 100%.
Sure.
Labda ukimshirikisha mtu wa Nigeria au akakushirikisha kwenye movie yake ndio tutamuongelea hapa, otherwise hatuwaongelei.
Sure, it's true.
Tunaangalia kuna ugumu gani kuzalisha vipaji vipya vya uigizaji Tanzania. Natamani tuanzie hapo. Ugumu ambao upo wa kuzalisha vipaji vipya vya uigizaji Tanzania. Wewe umekuwa kwenye hii industry muda mrefu sana. Kwanza tunatamani kujua wewe ni nani alikushika mkono kwa mara ya kwanza hadi ukaingia kwenye uigizaji.
Mimi nimeshikwa mkono na watu wengi sana, sio mtu mmoja. Manake nilijifunza sanaa, nimefundishwa na walimu wasiopungua wanne na watatu nadhani maarufu ambaye ni Adam Mwasa, wa pili John Kalage, watatu Jeffrey Makato ambaye ni katibu wa chama cha waigizaji mkoa wa Kinondoni. Lakini wanne anaitwa Dennis Ngakongo ambaye anafanya kazi na Mtitu Game na nani wa Five Effect.
Yeah.
William Mtitu ambaye partner wake business yule anaitwa Dennis Ngakongo, ambaye mimi hao watu wanne wamenitoa matongo tongo na kufika hapa nilipofika kuna mchango wao mkubwa sana. Lakini baada ya hapo nikaangalia njia gani sahihi ya mimi kufikia watu kwa haraka, kwa sababu kipindi ambacho naanza kuigiza ilikuwa 2007. Umeelewa? Lakini kipindi hicho nikiwa dereva taxi, napambana huku sanaa huku nafanya kazi ya dereva taxi. Kwa hiyo ugumu uliokuwepo kwa wasanii wakubwa, walikuwa wengi wanafanya vizuri, wasanii wengi sana. So mpaka uje kuonekana maana uta struggle sana. So siri kubwa ikabidi nijifunze jinsi ya kuproduce, na nikapata nafasi nikapambana, nikatafuta mpunga nilikotafuta, nikatia mpunga, nikaanza kwenda kiugumu ugumu. Lakini watu ambao wamefanya nijulikane Tanzania na nje ya Tanzania ni MFDI ambao walitengeneza series ya Siri ya Mtungi.
Yeah.
Yani kuanzia pale kiukweli safari ya Duma ikawa kubwa.
Ndio ikablow.
Yani dunia yani.
Yeah.
Yes, lakini huko nyuma nilianza kupambana na nilishikwa mkono na watu.
Nimeona hapo harakati kwa asilimia kubwa ni kwamba wewe mwenyewe ndio uliamua.
Sure.
Yaani naona pia hata kuna design ya watu ambao wamekushika mkono ni kama uliwatengenezea mazingira ya wewe kushika mkono. Sasa hivi ni kama watu wengi wanatamani ama wameamini kwamba kuna nafasi ni hawa wanatakiwa tusaidie tu sisi. Yani Sogi yuko pale, yani Sogi anatakiwa aje chini huko aangalie, yani atengeneze hata miradi ambayo itakuja kutugusa sisi tuko chini. Ni kweli na wewe unaamini kwamba mtu lazima ajisaidie ili wewe uweze kumuona umsaidie, au Wewe unatakiwa urudi chini, Duma uweze kushika mkono hata kwa kubuni vitu vingine tofauti tofauti kama ambavyo zilitokea projects huko nyuma.
Mimi nadhani ni msanii wa kwanza Tanzania, nishafanya matukio makubwa mengi ambayo hajafanywa na msanii yote wa filamu Tanzania. Nakumbuka mwaka 2019 niliandaa usahili, nilifanya usahili. Nakumbuka kipindi kile rafiki yangu, dada yangu Mheshimiwa Juket alikuwa Kisarawe. Nilimwambia kuhusu project yangu, akaniambia kama itakupendeza njoo ufanye Kisarawe. Nilifanya project ikiwa mimi producer, nimedirect, nimeandika, lakini sijaigiza hata sini moja. Nilichukua wasanii, nilikuwa na wasanii 155.
Du.
Wote walishiriki kwenye filamu mbili ambazo wote niliwalipa wakiwa wachanga, na nilichukua kila filamu moja nimlipa star mmoja wa filamu. Filamu ya kwanza ilikuwa inaitwa Baba, nilimchukua Niva nimemlipa ili tuwashike mkono wale watu. Kwa mimi nikakaa behind, yes, nikakaa behind of camera, nikawafanyia usahili kwa gharama zangu.
Wape hamasa.
Usahili fomu ilikuwa free na nikawalipa kwa watu wa Kisarawe kwa nauli na kuwalipa pesa wakiwa underground. Lengo ni kuwashika mkono na kuonyesha Watanzania kwa tukifanya hivi zaidi ya watu 10 tutaokoa vipaji vingi sana, tutaleta kwenye sanaa wasanii wengi. Kwa hiyo nakushukuru Mwenyezi Mungu, nilifanya filamu mbili, sawa? Baba na Kilio, na nikatoa pesa zangu nikalipia cinema Mlimani City. Kumbi zote tatu nilipia, nikafanya uzinduzi pale. Namshukuru mheshimiwa alikuwa kipindi kile mama yangu mlezi Juliana Shonza, alikuwa naibu waziri, alinisapoti mwanzo mwisho na alikuja, tuliwapa hamasa wale vijana, na wengi ambao mnaona sasa kwenye hizi series ambazo zinaendelea kwenye TV zote wametoka Duma Films. So nilikuwa na programu hiyo. Kwa hiyo mimi mpaka kesho bado nina misingi ya kusaidia watu, sichoki na muda wote wanazungumza kuwa napenda kusaidia watu. Hiyo ndio passion yangu. Na nishawasaidia wengi na mimi
Nilichofurahi mimi ni kitu kimoja ni kwamba wakati anasema alienda Kisarawe watoto waigizaji
Mia
Na 55.
150, nikawa natamani, nikawa swali langu nimeliandaa sasa baada hizo movie mbili, mwendelezo wa watu wako wapi?
hamsini, 55, yeah. Huge number. Kwamba what next?
Uzuri kisha sema kabisa kwamba wanaonekana kwenye
Yeah.
Series tofauti tofauti.
series tofauti tofauti.
Lakini pia mwaka jana nawashukuru kampuni ya Azam TV walinipa nafasi kwa mara ya kwanza kampuni yangu kufanya series kubwa Fundi.
Fundi.
Nadhani nikupa dondoo, muda mwingine mpo
Bonge moja.
Yeah.
ananiita, nakwambia mpo nipo location, mpo nipo location, yeah.
Yeah.
Lakini nilikuwa nakupa dondoo kujua kinachoendelea, kinafanyaje, lakini 80% ya watu walioshiriki kwenye series ya Fundi ni wasanii wapya. Watu maarufu tulikuwa wachache, tunahesabika. Umeelewa vizuri?
Wewe Shamsa mle ndani nakumbuka pia.
Tulikuwa na Wastara, tulikuwa na Makanumba, tulikuwa na
Yeah.
Yeah.
Prince Jimmy, watu wengi, lakini wengi zaidi walikuwa ni wasanii wapya.
Ni wapya.
Na baada ya pale watu walipata deal. Na mimi uzuri, mimi kusaidia mzee wangu, ukitoboa kimpango wako hata usiponitaja, mimi na Mungu anajua nini nimefanya kwako. Kwa that is me. Yeah.
Sasa Mpwa, kitu kama hicho alichokifanya Duma, unakuta kuna mtu mwingine ana uwezo wa kufanya kama ambavyo Duma anaweza kufanya, lakini unakuta yeye hana hamasa, amekosa kile kitu. Lakini si kuna kile kwamba tumsapoti Duma basi ili yeye aweze kusaidia wengine.
No, kuna
Wasanii wenzako wanaonaje movement zako? Wanaziangaliaje? Like positively?
Au kwa lugha nyingine, yaani unakuta labda Duma anajua kabisa hii sehemu ni hata nikicheza mimi mwenyewe imeenda tena itaenda vizuri na kiwepesi kwa
Eh.
Yeah.
sababu tayari, au sio?
Yeah. Eh.
Lakini anaona hapa nikimweka msanii mwingine tena huyu kama ni mpya mpya huyu, kwanza itabidi nimpe mtonyo.
Yeah.
Eh.
Sasa mtonyo kwa nini usibakie kwangu? Au inakuwaga hivyo?
Yeah. Mimi of course kama hizo siri movie mbili na shoot Kisarawe, niliwalipa wasanii wote. Wote walilipwa na wote walikuwa wachanga wajulikani na wote walipata nafasi ya kuonekana cinema kwa mara ya kwanza. Imagine mtu amekuwa ameanza from scratch kwa Duma, ameenda kufanya series movie akalipwa, alafu baada ya hapo akaenda kuonekana kwenye cinema.
Yeah.
Imagine imemtengenezea pushing ya aina gani?
CV kubwa sana.
CV kubwa sana. Kwa hiyo baada ya hapo wengi wanaendelea na maisha yao, wanafurahi na wengi wanashukuru kila siku usiku na mchana. Lakini kwa sasa nashikiana na baba yangu mlezi anaitwa Chrisant Mwenga, nadhani mnamfahamu. Sasa hivi wasanii wengi wakihitaji support kutoka kwangu na wachukua na wapeleka pale, kwa sababu kuna group ambalo limeandaliwa lina misingi mizuri, darasa ambalo linaeleweka. Kwa hiyo mtu akimwomba Duma kuigiza anataka nafasi, huwa sio nyimi. Kuna kiongozi wa pale, namchukua namba yake, nampa, wasiliana naye huyu akupe direction. Kwa hiyo bado endelea kusaidia watu kwa njia nyingine.
So Mwenga hicho sehemu ni kama kituo.
Ni darasa lipo muda mrefu. Na kama unafahamu Chrisant ni mzee ambaye anapenda kufundisha, anapenda kutoa watu wapya long time mpaka leo.
So linaitwaje na liko wapi?
Yeah. Mega Arts Group ipo Magomeni pale.
Ni kama ni Kaole mpya.
Yeah, ni kama hajasema Kaole, anaita Mega. Kwa hiyo hilo yeye utamhoji mwenyewe.
Yeah, yani
Mfano.
nimesema hivyo kwa sababu nilikuwepo nikiona Kaole ikija na watu wanaenda
Ndio.
Wapya nini?
nakuja, yani ilikuwa kuona watu wapya ilikuwa ni rahisi sana.
Yeah.
Ilikuwa ni kitu endelevu. Yani unatoka hapa papa kwa stages.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni ufanyaji wake kazi ni kama
So mimi nafanya naye kwenye partner ya kutengeneza wasanii. Kuna wasanii wengi wanapenda leo kakutana na Duma akachukua namba yako au akachukua namba ya msaidizi wangu, kesho kuna series umuite. Hatujui uwezo wako, hatujui nidhamu yako, kwa sababu kuna series sometimes kuna mtu anakuja unamwambia igiza, anafanya vizuri, lakini ukimpa role kubwa hajazoea, hajui, anaanza kuogopa. Kuna kitu kinaitwa camera fever. Yaani unakuta mtu kaishwa kamera hivi anaanza kutetemeka jasho. Yaani mtu hujui jasho limetoka wapi.
Bwana.
Yaani mtu kaloa tu. Huyo mtu makeup yuko wapi anafutwa lakini kaloa. Mimi nakumbuka mwaka 2015 nilipata project Kenya. Kwa mara kwanza kwenda nje ya nchi baada ya Siri ya Mtungi. Baada ya pale akatakiwa msanii kama JB. JB akana project anafanya. Kwa kuna mshikaji mmoja alikuwa mnene, sasa kutaja jina lake sababu sio maarufu. Nikatuma picha zake akakubaliwa aende. Sawa. Huyo mshikaji kwa anacheza sini 2 3, bouncer nani, mtu na body, mtu mkubwa anamwonekana JB. Kumpeleka kule bana. Fresh na tu nikatumia mtonyo wangu, nikatumia mtonyo wake fresh, nikampandisha ndege. Kile kitu msanii mimi kwa sababu ni mgeni kule. Sasa mazingira kapokelewa vizuri nini? Fresh na ushuti series. Kule akiwa Mtanzania peke yake. Eh bwana, huku jamaa anaigiza vizuri. Hajazoea kuwa anataka aigize na watu ambao anawajua. Bwana jamaa alikuwa anatoa boko. Baada ya kwa siku kushuti sini 7 mpaka 5, ashuti sini 1, jamaa analoa jasho zaidi ya mara 3. Yaani analoa jasho, angalia temeka ile. Anasema vizuri, rehearsal iko vizuri. Kamera ikiwashwa. Ah jamaa nakumbuka kule na tauku la huku na huku. Umeona hizo tatizo?
Yeah.
Fever hiyo.
Nikafikia hatua nikapigwa simu na director wangu, Ruben Odanga. Ananiambia Duma, tumeshindwa. Una makosa jamaa, nje ya kamera ana talent kubwa sana. Lakini tukiasha kamera bila deal apewe baraza. So unaona hivyo vitu. Kwa hiyo sometimes kuwatengeneza watu kwenye misingi mizuri na bora inakuwa bora zaidi kuliko kuchukua tu kwa pachika kwa pachika. Kwa hiyo nikasema okay, nataka kusaidia watu lakini tutafute njia sahihi.
Okay.
Kwa hiyo nikatafuta njia.
Mpwa.
Yes.
Mpwa sasa hivi unajua kuna kitu fulani hivi. Mtoto wa kike wa Instagram wale. Kionekana mzuri kapiga picha fulani na nini. Oya kesho namuona kwenye series.
Huyo kachukuliwa kwenye
Oya kesho namuona kwenye series ujue huyo. Umeelewa sijui? Hatuangalii kipaji, hatuangalii kwamba okay, huyu mtu tuna future naye kwenye hii tasnia. Ni kwa nini tunafanya hivyo? Duma, wewe unaona unapendezwa na hiyo situation na ni kwa nini tunaona hawa watu na series ambayo
No. Sipendezi.
Yani imekuwa ni kwamba kila mtu anaweza kaigiza nchi.
tunajua kabisa ndo trends, yeah.
Hii inapelekea kuambia watu, mimi nilisha kusema nadhani siku kadhaa nyuma, mpo nafahamu, kwa wasanii wa filamu wa kiume 90% sio content, sawa? Au wanaomba omba bia kwa mabaa, umeelewa vizuri? Sio biashara, yani wao wenyewe wanaigiza lakini sio biashara. Wanatakiwa wafahamu kuwa sanaa ni biashara. Kwa hiyo sanaa ukiwa nayo wewe una biashara. Na biashara yoyote bila matangazo haiwezi kwenda. Kwa mara nyingi hizi series zinaweka watu maarufu au wasichana wanaovutia kwa sababu mara nyingi tuna wasanii ambao sio active. Kuna msanii hata email ana mkubwa tu. Kuna msanii page yake anapoteza password kila siku na page mpya. Hivi ni kufollow ile vipi? Ile sasa kuna hii nyingine. So hayupo. Hao naona sasa wanawekwa mtu anataka mtu ana followers.
Yeah.
Ana watu wanamfuata. Kwa hiyo huyu anakuwa chachu wa kuifanya ile kazi iende. Lakini kama wasanii hawa wa kiume 90% naozungumzia, hawa wasanii wa kike sina shida nao. Wasanii wa kike mzee wapo active kinoma noma.
Yeah.
Hata wapi wanaletwa kwa sababu wapo active.
Yeah, wana followers wengi.
Kwa sababu kuna shida huku kwa wasanii wa kiume, wanaigiza vizuri, wana uwezo, wana majina, lakini wao sio content. Yaani wao sio content, yani hawauziki. Kwa nini hawauziki? Kwa sababu wapo active. Leo hii mpo hapo kutoka namba msanii fulani kuipata ni issue. Lakini mpya mpo ukipoteza namba yangu DM tu, oya, mpo tunaishije?
Chap.
Chap.
Hiyo imo.
Unajua Duma toka nimeanza kumjua account yake ya Insta ni hii, ya Facebook ni hii, ya TikTok. Yaani una misingi ambayo umetengeneza kwa mimi ni biashara. Haya hizi social sawa, ndio sehemu ya matangazo yangu. Sawa, mtu akinihitaji, mtu atafanya kazi na mimi, anaangalia na watu wangapi, Nikoje na washikaji na relationship na watu gani na watu gani. Hivyo ni vitu ambavyo wasanii wa filamu wa kiume 90% hawavijui, au kama wanavijua hawajui nini wafanye ili wakae level hapo.
Wamestuck.
Wamestuck. So mimi
Hamna umoja ambao mnashauriana.
Kuna ile mna umoja. Mimi nadhani mimi nimetumwa na Mungu kuna ili kuamsha. Of course nishawaambia watu, nimekuja kuamsha wasanii wa filamu wa kiume 90% ambao wapo usingizini. Na usingizi huu wakiendelea kulala wataendelea kufa kisanaa. Yaani itafikia hatua kuna wasanii wa kiume 90% utawaona, utaona wapi na wanafanya vizuri, maisha yanaenda. Sasa tunaona kuna watoto wa kiume hapo TikTok wanapewa madili, mnaona? Umeelewa? Kwa sababu wapo active. Sisi ni biashara. Kama biashara hatujitangazi, haiwezi kuuzika. Kwa utabaki amina biashara bwana. Lakini ndio nayo inaoza. Ndio inadoda ujue. Ndio utajiona kama nini unasema umechunda. Umeelewa? Yaani kuna maneno mjini mengi.
Yeah.
Kwisha habari yako.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni lazima tu active. Mpo amekuita Mjini FM. Mjini FM inasikilizwa. Unaposikilizwa hapa tayari umeitangaza biashara yako. Umeelewa? Tayari ni moja ya platform ya kutangaza biashara yako. Lakini msanii wa kiume au 90% ukiwaita kwa interview tabu, lakini ukiwaita njoni mnywe pombe, oya chapo kwa haraka. So that is the big problem.
Unabata.
So mimi nimewambia nimetumwa na Mungu, siogopi kutukanwa, na mimi ni mtu ambaye na misimamo na nachosimamia mara nyingi kabla ukifanya namshirikisha Mungu.
Yeah.
So Mpwa na wasikilizaji wa Mjini FM, niwaambie tu ili swala toka nimelianzisha na watu wamelipokea vizuri, watu sana kuchange, kwa active na deal nyingi zishaanza kufuata watu, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha kuwa kiwanda kinahitaji watu wapya. Na tuendelee kushika watu mikono. Kawaida utakuta watu wengine wanaamini kumsaidia mtu wa kike, mtoto wa kike ni lazima ufanye naye zinaa. Au uombe rushwa ya ngono ndio atoboe.
Ya ngono.
Sio kweli.
Hivi sasa hivi ishaisha hivi?
Bado baadhi ya watu bado wanayo ambayo sio fair. Umeelewa vizuri? Mara nyingi mnakuja kupata laana. Kuna mwingine anafanya huku anasononeka, anaumia. Sio ujanja.
Sasa mpwa hii tukimpa mpwa wangu hapa tumpe udirector.
Mpwa lawama, mpwa hapo lawama.
Lawama hiyo.
Lawama.
Lawama kubwa.
Alafu Sophie ndo yuko pale.
Ha!
Unaambiwa mpwa yake anatakiwa atoke awe amelala, alafu jamaa anatakiwa aje amwamshe.
Ambia sasa wewe unayetakiwa muamshe, hem toka kwanza nje.
Tufanye rehearsal.
Nifanye nimwamshe mimi.
Nimwamshe mimi.
So hiyo ndio shida ambayo ipo.
Anyway, huko by the way tulikuwa tungekuja tu kwenye rushwa ngono, maana Bongo Movie unajua
Yeah. Iliyokithiri.
hadi wewe inaonekanaga kwenye sura, yani ilionekana kwamba hadi kwenye uigizaji msichana ni lazima awe mrembo ndio awe mwigizaji.
Lakini kwa sasa kuna tofauti.
Yeah.
Basi sasa hivi imeshaisha hiyo.
Hawa watu wenye sura kama za Sogi hawawezi kuwa waigizaji.
No. Sasa hivi imeisha kwa sababu wanaotoa pesa wengi ni watu wenye media kubwa kwa ajili ya kufanya hizo kazi, na uzuri watu wenye media kubwa wameajiri watu wengi wenye uweredi, wamesomea hizi kazi, wanajua, na ndio maana unaona wanachukua wasanii wengi wenye uwezo, na wale ambao unaona wale ni kama chachu tu kidogo, udambo udambo wanaita, lakini ukiangalia wengi ni wale ambao unaona kabisa kuna wasanii ambao walikuwa waoni wa kike wengi, lakini wamerudi. Unaelewa vizuri wasanii hata wa kiume wa zamani wamerudi, lakini wengi wakirudishwa baada ya kuachwa wanashindwa kujiendeleza wenyewe. Ni watu ambao wanategemea wakae ghetto, acheki movie, apigwe simu aje. Deal hawataki kutafuta deal. Hawajui kujiongeza, hawajui kujibrand, hawajui kujimarket. Umeelewa? Lazima ujue jinsi ya kujiuza wewe kama msanii. Usiishiishi tu ile mradi, unazurula zurula tu. Yaani kuna wasanii, kuna baadhi ya wasanii ukizunguka kuna mabaa kila siku unawakuta. Leo bai mzee, hiyo brand haiwezi kukua.
Mtu yumo.
Utokee sehemu kwa sababu. Umeelewa vizuri? Kwa hivyo ndio vitu ambavyo nawashauri, lakini pia kwa sasa kuna rushwa ngono imepungua sana, labda mtu atake mwenyewe, na sisi kama watu wa kiume ukitaka mwenyewe unampelekea.
Yeah.
Nimependa hiyo.
Mtoto wa kiume ukitaka mwenyewe sehemu si unampelekea.
Au ukitaka mwenyewe.
Nimepelekea.
Bana, mpaka sasa hivi kweli kwamba watu wa Bongo Movie mna ule upendo wa kuonyesha tu yani lakini deep down kwamba hamko sawa, yani kwamba tu mna unafiki mwingi, mnapenda amuonyeshi umoja ule, sio umoja ule ambao kama sisi ambao tunatakiwa tuuone mashabiki.
Umoja upo, lakini maisha wanafanya watu wanapaganyika. Ukweli ni kwamba msambazaji wa kwanza aliyekuwa mkubwa, yule alikuwa anatoka pamoja, kwa sababu yeye ndio alikuwa msambazaji mkubwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mtu akitoka pale akiwa kiongozi asema chote, hey, join leaders wote tu, Wewe ukipinga maana yake kuna ile soko wewe ndo mkubwa, wewe hautouza movie pale. Kwa hiyo watu wote wanaogopa kauli za wale wakubwa ambao walikuwa wanauza movie pale.
Okay.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo watu walikuwa wanajua sehemu moja, leo fulani ikasema wote tuende sehemu moja wasanii. Umeelewa vizuri? Wenzako watu wameenda hujaenda, na kesho atatengeneza movie kauze pale. Na akaona fulani hajaja, okay, fresh.
Unapigwa pini. Pop.
Kwa hiyo ndio maana kuna power hiyo ya kuita watu. Yaani kuna watu walikuwa na power kita watu leaders, watu wanajaa kama kunguru, mtu anaacha.
Na leaders utasema mlikuwa mnaimiliki.
Oya, Oya, pale watu kuna anikwa pale. Yaani kama watu wameelewa na aniko ni kamba, walikuwa kibao. Kwa hiyo mwisho wa siku ile soko baada ya kumwagika sasa ndio kila mtu katafuta chaka lake. Kwa sababu baada ya hapo bwana wewe nenda usinichanganye, kwani nikidio kwa mna ugali hamna nini. Umeelewa? Mimi natafuta ugali wangu huko. Kwa hiyo lakini pale kilichowasogeza watu pamoja ni kutafuta ugali tu. Yes.
Sasa mnafanyaje sasa hivi kwa kuhakikisha kwamba mnaungana ili love ambayo sisi tunatamani tuione kwa nyinyi waigizaji wetu, kwa sababu hatuna waigizaji wengine.
No.
Kungekuwa kuna bogi ama container la waigizaji wengine Tungelichukua lile ili tuachane na nyinyi ambao mpendani, mnachukiana, mnaonyesha upendo wa kinafiki.
Lipo tungeenda kulichukua.
No, sisi tunapendana.
Tunafanyaje?
Tunapendana sana na kwenye maisha huwezi kupendana na watu wote, hata kama nafanya kazi sehemu moja, na mimi siwezi kupendana na watu wote, si ndio? Hata kama kazi tunafanya sehemu moja, na sio dhambi.
Sehemu moja.
Lakini pia maisha yanafanya kila mtu anakuwa busy na mambo yake, hamtuoni pamoja bila pasipo kuna sababu ya msingi. Nadhani mnaonaje msiba kutokea tunapokuwa na ushirikiano, harusi ikitokea tunakuwa na ushirikiano. Kuna tukio tu la msingi linachofanya tukutane, tunakutana. Lakini kama hakuna tukio la kufanya tukutane, kwa nini tukutane? Kuna haja gani ya kukutana? Hatikia mtu anakimbiza ugali wake. Umeelewa vizuri? Tofauti na leaders unajua wiki hii movie yao inatoka, nachukua hela, wewe njoo, mpe pombe, najua wiki hii lake natoka atanipa buku mbili buku tatu. Lakini sasa hivi tena hiyo hakuna. Kila mtu anatafuta ugali kwa nafasi yake. Kukiwa na issue muhimu kukutana, tunakutana. Yes.
Sawa. Leo hii mimi nikiandaa show ya wanamuziki, nikichukua ma underground, yani mambo wasanii ambao bado hawana majina, nikaweka kwenye ile show nikasema kiingilio 10,000, watu hawaji. Lakini nikichukua mastaa watatu tu, nikaweka nikasema kiingilio 20,000, watu wanakuja. Hiyo ndio unavyoiona, ndio sababu pia hata kwenye Bongo Movie leo hii mtu anaogopa kuchukua wasanii wapya kuweka kwenye movie kwa sababu anajua akiitoa movie haitauza. Labda turudi kwenye gharama ambazo ulitumia kutengeneza zile movie mbili kule Kisarawe. Gharama zake zilikuwaje na je, zilirudi?
Ya, mimi kwanza mshukuru kipindi kile kulikuwa bado media kubwa nyingi zinanunua filamu, wasambazaji walikuwa tayari washakuwa down, lakini media kubwa zilikuwa zinanunua filamu. Sasa hivi kidogo zimestuck, yani hazijakuwa na speed ile ya zamani. Sasa hivi wapo sana kwenye series. Kwanza ziligharimu karibu ni milioni 18 au 20 filamu mbili, kwa sababu vifaa vingi nilitumia vya kampuni yangu. Kipindi kile kampuni yangu ni mpya, kwa nimeagiza, kwa hiyo sikuweza kutumia gharama kubwa zaidi. Lakini pia kuna mastaa hao, Barafu alicheza Kilio kama star mmoja na Niva alicheza Baba kama star mmoja. Lakini wengine wote walikuwa ni chipkiz. Na pesa director nilijilipa mwenyewe, kuproduce ni produce mwenyewe, story niandika mwenyewe, ila script aliandika Kanuti, Geoffrey Kanuti. Kwa hiyo nilikuwa na gharama nyingi sana za kupunguza kwenye hiyo films.
Fundi yule.
Zilinilipa kwa sababu tayari mimi mwaka 2017 ndo msanii wa kwanza Tanzania kusanuka kuwa sitouza haki miliki. Umeelewa? Kwa hiyo ni miaka ambayo ilikuwa inaendelea kwa filamu zile mpaka leo hii ni za kwangu. Naendelea kuuza kwenye media tofauti tofauti, zikitakiwa sehemu tofauti nauza, na nimeuza sehemu nyingi tofauti tofauti, pesa yangu imerudi na bado still ni mali yangu. Kwa hiyo maana yake nilikuwa natoa hela na najua pesa yangu itarudi taratibu, lakini hata leo nikifa familia yangu itaendelea kupata kurithi. Lakini nilikuwa miongoni na sehemu ya kuinvest. Na invest kwenye filamu, natumia nguvu yangu, akili yangu na kipaji changu, lakini hii ni mali yangu mpaka hata kesho nikifa familia yangu itarithi.
Sawa. Ukaribu wako na msanii anaitwa Juma Mohamed Mchopa Nga J Mo. Kuna kipindi kama nilikuwa namsikia akikuzungumza sana, lakini pia akizungumza yani kama labda kuna ma project mnabidi mfanye.
Yeah.
Ni nini ulichokuwa unakifanya na J Mo? Lakini pia kingine, unawatumiaje mastaa Bongo Flava kuwaleta kwenye Duma Films?
Tumefanya.
Kwa sababu mimi nikikucheki, yani kuna muda mimi nikikucheki na kuona wewe tayari naye ni mnyamwezi fulani hivi ambao inabidi upige yale ma movie ya kiunyama
Yeah.
Yeah, sure.
na watu wa design hiyo, ili mradi uweze kuwa tofauti kidogo na Bongo Movie ambao wamezoeleka.
Yeah.
Tuanze kwa J Mo afu tuje upande.
Jemo, sawa.
Kwa Jmo rafiki yangu long time. Brother ni mtu safi, ni mtu ambaye tunataniana vitu vingi sana. Lakini pia Jmo tulifanya project nimetoka India nakumbuka 2020. Tukaanza project, tulikuwa tumepata project kwenye channel moja ya TV. Ni kama kipindi cha kuleta, yani ni short series, yani inaanza leo inaisha leo, au episode moja mbili tatu story imeisha. Kwa nikawa na angalia timu yake ana mishe nyingi tunafanya. Na sikufanya Jmo peke yake, lakini baada ya Jmo tulifanya na filamu vile vile. Inaitwa na Koskosei Chiwanza. Tumefanya kama 5 au 6 tumefanya naye. Lakini pia si Jmo peke yake. Fanya Belle 9, fanya Ice Boy, fanya na Amini. Kuna hiyo project ifanya na wasanii wengi sana. Sana sana. Wa muziki, wa filamu, wa comedy, wengi sana nilifanya nao. Kwa hiyo nilikuwa na project inahakikisha kwa kampuni yangu tunatengeneza content nyingi zenye ubora. Kwa sababu kipindi hicho nakumbuka kwa mwaka ule ndio nimefungua kampuni yangu rasmi ya Duma Films kwa official na ina vibali vyote na kila kitu. Kwa hiyo nikasema ni lazima tufanye kazi ili kuweza kuonyesha watu na kampuni ambayo ipo active na inafanya vizuri. Kwa hiyo kwa hata hizi dili kubwa hazijakuja zinaangalia CV yako huko nyuma umefanya nini. Kwa hiyo hilo la kwanza kuhusu Jmo nimelijibu. Tukija upande wa Unyamwezi, tuna tatizo kubwa la soko. Mpo mimi kutia milioni 100, milioni 150 kwa filamu naweza. Uwezo ninao kwa sasa. Lakini je, tunauza wapi? Tanzania uhalisia ukweli, masoko tatizo. Hiyo ndio tatizo, lakini sometimes watu hawataka kusema ukweli. Umeelewa vizuri eh? Mimi nikitia milioni 100 sasa kutia hiyo milioni 100 milioni 200 kwenye movie easy kwangu sana. Nikofikia sasa brand yangu najiuza sehemu yote, naweza kupewa pesa. Umeelewa vizuri eh? Na vitu vya thamani ambavyo naweza kuweka bondi au nikauza hata account yangu haiwezi kukosa hiyo pesa. Nikaweka bondi. Lakini je, tunauza wapi? Masoko yamekuwa tatizo kubwa sana. Ndio maana unaona maproducer wengi wamefail. So kama huna plan B kwenye industry kwa sasa ni ngumu kusurvive. Ndio maana nimesema nimetumwa na Mungu kuamsha hao wenzangu 90, tulisongeshe jamani, huko mlipo sipo. Sasa hivi sio sehemu ya kukaa ghetto kucheza game PlayStation, usipigie simu ya soge kwamba kuna mchongo sehemu fulani, hakuna. Michongo inatafutwa. Kwa hiyo tupo tunapambana. Kama nakumbuka mwaka 2019 mwezi wa pili nakumbuka tulikuwa na George South Africa, kufanya project, tukafanya tangazo. 2019 nikapata project nikaenda India, lakini kama nakumbuka 2020 corona ndio ilianza kwa kasi pale mwezi wa tatu.
2020.
Nilishindwa, vitu vingi vilistaki vya kwangu. Yaani nilistaki, lakini mwisho kabisa nihamia sasa kwenye kuikuza kampuni yangu na online TV. Na ilipofika mwezi wa 11 tukafungua biashara ya nguo Duma OG pale kina Mwananyamala A. Umeelewa vizuri?
By the way, jamaa ana duka kali sana la Liko barabarani, tuna hata nikiwa napita pita huona cheki nasema bwana huu uwekezaji safi sana.
Hela nguo ya duka lake kali.
Yeah, shukrani sana.
By the way, sio tunapenda tukiona kama hivi msanii anajiongeza, anapata pesa pia kupitia shughuli nyingine.
Duma inabidi atuvalishe bana.
Yeah, sure.
Wasanii watakiwa kuwa wanalialia kama hivyo, wasanii wanatakiwa wapendeze na nini.
Kinyamwezi yani.
Yeah, kwa hiyo sisi tuna enjoy. Hongera sana.
Shukrani sana, shukrani sana.
Naiona connection ya Duma kwenye kuwa connect wasanii wa Bongo Flava kuingia kwenye film, kutengeneza vitu vya Kinyamwezi kama vile ambavyo tunaona wenzetu wanatengeneza. Unafikiri challenge Bongo ni nini? Kwa nini tunashindwa? Wasanii wetu kwa nini wanashindwa? Diamond ameshindwa kuigiza Bongo, ameenda kuigiza kwenye michongo ya watu huku nje ya Tanzania.
Ndio maana kama soko hapa hakuna. Soko hakuna na uwezo wa watu kuleta soko yupo, sasa upo lakini sijui ni wapi. Umeelewa vizuri eh? Lakini tatizo kubwa soko, tatizo kubwa Tanzania sio content. Tatizo kubwa ni soko. Mimi na connection Marekani, na connection Denmark, na connection India. Uwezo wa kumtoa director Marekani, uwezo wa kumtoa director India, Denmark ninao. Uwezo wa kumlipa ninao. Je, nitauza wapi? Hiyo ndio tatizo kubwa ambalo tunao. Na watu wakipewa nafasi hawaongei. Tuseme hapa sehemu kama hizi serikali ijue haya masoko yaliokuwepo hayakizi. Yana wapo watu wachache tu hiyo nafasi, na ndio wanaonekana wapo hao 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 na wao hiyo wamekamata nafasi hata kuachia ukisogea hata kuloga kuue, yani imekuwa kama vita vile. Umeelewa? Lakini masoko yakiwa mengi, huyu anaenda huko anapiga mchongo wake, tunakutana tunacheka, tunakula cheers, tunamoya. Mpo kwa wapi? Mchochome mbuzi na nimesikia tu mwanangu. Lakini sasa tutakuja mbuzi kumwita mtu ghetto jawa atakuja na vilizi na namna gani? Hapo kutoka hapo garanti akiondoka. So tunaogopana. Umeelewa mpo?
Yeah.
Tatizo kubwa ni masoko.
So solution kama wewe Duma ambaye tayari una exposure kama hiyo na watu wako hadi nje.
Yes.
Nakumbuka alikuja hapa Ernest Napoleon akawa anazungumza kwamba anawaza kwa sababu yeye pia Naye akaona kama soko letu la filamu limestuck tangu wadosi sijui nini nini wale kama limestuck.
Yeah. Where is huko?
Sasa hivi watu wote ndio mnagombania kwenye hizi hizi TV hizi.
Kuna vita vikubwa sana huko.
Solution la hili soko nini kifanye?
Tunafanya nini?
Yaani kwa sababu serikali tuna ipo, lakini pia na yenyewe huenda isiwe na wazo huo upande, lakini
Ipo.
Yaani bado itarudi itawaambia tunafanyaje? Nyinyi mnataka mfanye nini?
Tunafanyaje? Nyinyi mna mawazo gani?
Mimi nadhani inakuwa tofauti sana wasanii wenzangu sababu na nipo deep sana hii industry. Miezi miwili, sikumbuki mwaka gani, ila filamu ya kwanza ya Nigeria kuuzwa Netflix inaitwa Lionheart. Alifanya Genevieve.
Naikumbuka.
Nakumbuka, eh? Genevieve fanya ile series, ile movie, kaambia ni lazima mfungue na tawi Nigeria. Umeelewa? Mwaka huu wameingia Amazon Prime, wamezindua filamu inaitwa Gangster of Lagos. Tafute hiyo filamu.
Wamepremiere kule.
Wamepremiere Nigeria na wamefungua tawi hapo. Serikali ya nchi hii ikiamua na mheshimiwa naibu waziri, mheshimiwa waziri, wote wanisikiliza. Wana uwezo wa kuambia Netflix waje wapi, wana uwezo huo. Wana uwezo wa kuambia Amazon, wana uwezo huo. Yaani uwezo huo upo kwa serikali. Kwa ni wao tu kuamua ni jinsi gani nini tufanye. Uwezo huo upo. Yaani hivi haya masoko yakiletewa uhakiki, jamani, njooni mwekeze kwetu, kuna moja mbili tatu. Kwa sababu hata wa Nigeria wanaweka kule, maana hivi wale wazungu wakienda kuwekeza, hawawekezi peke yake wakapata na wa Nigeria peke yao, wanampa na mtu simamizi mzungu. Anafanya. Kuna movie inaitwa Anikulapo, ni bonge la movie. Hii movie inafuatilia director toka anaanza kuitengeneza. Alienda akachukua msitu kaukodisha, kafika kila kitu, katengeneza kijiji na watu wake na kila kitu na maisha yao tofauti ambao watu wanaishi. Una ni vitu Bongo vinawezekana. Tuna misitu mingapi hapa mpwa?
Kibao.
Tunashindwa wapi? So ni vitu ambavyo watu wengi ambao wapo kwenye industry hawapo deep na industry.
Yaani sina haja ya kumpeleka mtu Muleba. Mabwepande tu shughuli inaisha.
Wala shoot series hiyo.
Wala mvuki Wami, wala mvuki Ruvu. So tunaona hivi vitu vipo, lakini tunanyamaza. Wakipa nafasi ya kuongea tunasifia zaidi. Jamani, tusifie kwa hiyo tunafanya kazi nzuri, lakini hivi hawa watu tuwashauri viongozi wetu. Jamani, sisi tunakufa njaa. Tatizo ni soko. Wala matatizo lingine lolote. Hakuna tatizo lolote zaidi ya soko. Leo hii msanii hata kama hana hela, lakini kijijini kwao kuna mashamba, kuna nini, ukimwambia wala soko lile pale, tia milioni 15 pale kuna 40 au kuna 50. Oya, wewe utashangaa inatoka wapi naenda. Sijui umeelewa vizuri? Lakini hii issue wote tunapambana, tunagombania masoko, sijui nini, sehemu watu hamna amani, vita, kwa sababu masoko yako machache. Mpwa kipindi cha DVD tulikuwa tunasambazia mpaka wenyewe sometimes mabongo wenyewe tunasambaza kwenye magari.
Noma.
Hatugombani, okay, nyima huko, mimi nitauza huko, watu watanunua DVD. Lakini DVD imekufa. It's okay. Kuna masoko ambayo yanafanya vizuri, tunao wenzetu tunaenda. Nigeria hamna DVD. Nimeenda India mimi hamna DVD. India kuna DVD. Kuna sinema kila kona. Na watu kuna application, kuna ma TV yananunua filamu bei nzuri. Ma TV yako mengi. Sijui umeelewa? Lakini sisi hapa ukiuliza kiongozi anakuuliza, niambie shida nini? Sisi tunasema hamna shida yote. Tena wengine wasanii wengine sasa, tena wasanii wengine kutana na kiongozi wanapiga vizinga kodi ya nyumba, mwingine akwambia mwanangu anadaiwa ada. Sio vitu vya msingi. Ukipata soko utamlipia mwanao ada, utalipa kodi ya nyumba.
Sasa ukiomba leo, ukiomba
Hiyo sauti ya Duma na kuna mtu na ina click hapo.
ina click. Yani
So yule mfupi yule.
Sijataja mtu hapa.
Anataka
Lakini tunapokutana na viongozi tusiombe pesa.
Yeah, kwa sababu ukiomba leo, kesho tena utatakiwa
Tuwaeleze.
Utataka
Yani hivi
uombe.
tena kodi sina kaga tu labda miezi 6, baada ya miezi 6.
ada ya mwanao utaisha, utaanza kwa nani? Tutaomba wangapi? Ndio sehemu inapoanza kuonekana wasanii wa filamu wale 90% wanadhalilisha tasnia. Wamelala, wako usingizini. Mawazo yao ni yale ya nyuma, dunia kushotoka.
Ila Duma, Duma, wanasemaga Netflix yuko kupeleka kwenye platform ya duniani.
Viongozi wa nchi wengi ni vijana.
Kuna viwango ambavyo jamaa wanahitaji watu tufike.
Exactly.
Are you sure kwamba tume invest vya kutosha kwenye quality kuhakikisha kwamba picha, sauti, tunapata ile kitu ambacho jamaa wanahitaji?
Sasa ngoja nistopishe. Sasa hivi Tanzania kila kifaa unachokijua wewe kipo. Mimi na kampuni sasa kuhitaji jina lake, nashirikiana nayo. Kila nataka kuagiza kifaa cha nje naagiza kupitia wao. Na wananipa tu budget. Nalipa ushuru kila kitu kwao. Wao wananifikishia kitu changu tu hapa. Tena hapo Masaki tu hapa. Wewe njoo chukue na kifaa changu nacho. Na niwaambie, unaona wenzetu kwenye video music wanawekeza mzee wangu. Kila kifaa kipo. Kila kamera ambayo wanatumia wanahitaji Netflix, Bongo ipo. Na kama wanataka, kama ipo ndani ya siku mbili inaingia hapa.
Umeelewa? Zipo mitandaoni zinauzwa, tunanunua vitu mtandaoni. Vinakuja na siku 3 siku 4 vinafika hapa. Kwa hiyo narudi pale pale. Kukiwa na soko, hivi vitu ni dakika moja vinakuja hapa. Kuna watu wana vifaa wamewekeza kwenye production, hawajui wafanye vifaa vinaharibika, vipo ndani tu. Sawa, tunaweza filamu, tunaziuza wapi? Kwa watu wana filamu ndani wanatumia mezani milioni 100, zimekaa tu ndani. Atauza wapi?
Sasa tunaona kuna baadhi ya media zinachukua movie ambazo unaona movie kabisa hata idea wala wanarudia idea.
Ziko chache. Yaani hivi, na hao hata wana TV wa misa walaumu, wanajitahidi sana. Hao kuna media wana not movie, wanajitahidi sana. Imagine hizi media zote zingewekewa mikakati zinunue content za Tanzania. Zote hizi. Mzee wangu na burugire kama 8 hapo nje. Niko vizuri. Yes.
Yani kiukweli anachosema nimependa hapo.
Iwe sera, iwe sera.
Mimi ni mzalendo sana. Let's say kama ambavyo tunaangalia hizo tamthilia za Kifilipino, za nini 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 nini.
Oya.
Ingekuwa kama tulivyofanya kwenye muziki, unajua sasa hivi wizara nimeshasema, ndio maana mimi I'm proud of hiki hata hiki kipindi kwa sababu walisema 70% kwa 30. Yaani 70 iwe ya kwetu 30 iwe ndio upuuzi huo mwingine.
nyumbani, kwao,
Sawa. So hata kwenye filamu pia kama ingekuwa ni sera ikaja hivyo kwamba bwana oya kwenye TV zenu nyinyi, so ile zindingo zenidi mimi nimeona tangu niko mtoto, tangu
Inawezekana. Miaka 24, miaka 24 imekaa.
Kila siku zenidi, kila siku zenidi.
niko mtoto, zenidi zenidi zenidi. So unachokisema kwenye sera pia kweli, maana hata ungekuwa wanatoa hawatoi pesa nyingi, lakini yani hawatoi pesa nyingi kwa msanii mmoja, lakini wangetoa pesa kidogo kidogo kwa wasanii wengi.
Yaani hivi vitu vinawezekana vyote.
Wengi.
Yani imagine anatoka Duma, inayofuata itakuwa ni ya JB, inayofuata itakuwa ni ya Niva,
Wengi wengi yani.
Yaani hivi ilikuwa kila wiki movie zinatoka ni nyingi.
inayofuata itakuwa ni
Ukienda Kariakoo Jumatatu, movie 30, 20 zimetoka. Hao watu wana vibunda ndani ya wiki moja vibunda vimeingia, wanaingia tena location. Soge ilikuwa inatufikia hatua unapeleka movie kwa Muhindi, Muhindi akupa advance kashuti nyingine. Akiona ile kali. Anajua kabisa ni kuingiza sokoni wewe, watakuhitaji tena wewe stories za namna hii. Kafanya kama hii lete. Kwa kipindi movie inafanya promotion, wewe upo location. Inatoka ile pale wiki ijayo inatoka tena nyingine ya kwako. Kwa hiyo lazima tu utacheka. Unakunywa waini inashuka, haikupalii. Umeelewa? Lakini sasa hivi unakunywa waini, haya baada ya hapo mawazo kibao.
Mawazo.
Waini eleweshi unalewa. Kutoka mawazo ambayo yapo kichwani. Umeelewa? Sasa hata kuaminika, wengine hawaaminiki kukopesha. Huwezi kumkopesha mtu ambaye atauza wapi?
Bwana, imagine tuna dakika 4 tu kumaliza. Mimi kwa hii situation ya soko letu la filamu lilivyo sasa hivi, wewe umewahi kufika pamoja na kuinvest kununua vifaa na nini, kuweka ofisi, una team na nini, umewahi kufika time ukajuta ukasema hivi kwa nini hata nilinunua hivi vifaa?
Yeah. Kwanza sija kujuta kwa sababu hata hapa nilipofika sikutegemea Soge. Wewe unanijua toka naanza long time. Kwa hiyo sijutii, na kwenye maisha kuna kupanda na kushuka. Na siamini kwa soko litakuwa hivi hivi. Naamini iko siku Mungu atashusha mkono wake. Naamini sehemu yote kuna riziki, kuna misukosuko. Umeelewa vizuri? Kwa naamini ipo siku soko likija, na kwa vile ambavyo nipo active, utanikuta mimi nipo active, tutapambana.
Sawa, hapo hapo hapo. Tunakuwa umeshazungumza, ulishajaribu ukaenda ukafanya kitu Kenya na nini.
Yeah.
Tunajivunia lugha yetu tunaotumia iko, yani iko Kenya, iko Uganda, iko Kongo.
Everywhere, yeah.
Kongo tena ni watu wanaofuatilia filamu zetu sana.
Sana sana sana.
Sana, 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 sana.
Kwa nini sasa ukiona soko kama mfano Tanzania hapa limeyumba, usijaribu kupenetrate na kuingia hizi nchi nyingine ambazo zinazungumza lugha yetu, ili mradi wewe utafute tobo lako tofauti na wengine?
Tena maybe unaweza ukawa ndo njia.
Yeah, kweli, it's true. Ni kweli, lakini mimi toka 2020 nilikuwa ni mtu ambaye nawekeza kwenye kampuni yangu itambulike, lakini vile 2020 tulifungua duka la kwanza. 2021 nikawa na kazi ya kufanya project za kusaidia wasanii wachanga. Nina filamu zilizopungua 30 au 40 ambazo mimi sijacheza hata moja, zote nimelipia, wamecheza wasanii wachanga, na zote zipo, zingine nimeuza, zingine zipo ndani. Yani market nimeinvest, lakini langu haijafanya haijarudi. 2020 Mungu amejalia tumepata opportunity wapi?
Azam kuna fundi, si ndio? 2023 tunafanya project ya kufungua duka. Lakini pia nilipata changamoto ya kuugua mkono kama kumbuka.
Nakumbuka.
Yeah, nilioza mkono hapa na pale, sijatulia, lakini naamini tukaa sawa, mambo yote yatakaa vizuri. Lakini kubwa zaidi tulikuwa na hii miaka miwili mitatu kwa changamoto ya corona kama mnakumbuka.
Yeah.
Kwa kila mtu anaogopa kwenda nje ya nchi, unaweza kushangaa ukaenda ukaovagaa huko ukabana na mbavu afu hujui nani atakusaidia. Kwa hiyo hata familia unapotaka kuiacha, watu wanaogopa unaendaje sehemu sawa, lakini pia hujui hali ya huko utaikuta katika hali gani.
Yeah.
Unaweza kufika sehemu ukashindwa kushuti, lakini hujui mazingira vizuri. Na kazi zetu za sanaa ya uigizaji au filamu, huwezi kwenda leo ukashuti leo, tafuta muziki, mzaka kaja leo kafika, tukaingia hoteli mpo tukarekodi, maisha kaendelea, lakini lazima uende mazingira, ujue inakuwaje, utafute mtu wa sauti mzuri, mtu kama yani ni kitu ambacho kinahitaji utulivu zaidi na uwekezaji wa kutosha.
Kitu gani ambacho hupendi the way ambavyo Watanzania wengi wanakuchukulia na hawajui?
Mimi napenda vyote kwa sababu kitu ambacho nimejifunza kwa mashabiki huwezi kuwapangia nini wa kuelewa kutoka kwako. Yaani vile wanavyokuchukulia it's okay. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, chochote ambacho huwa nachokifanyaga, hata mtu akiblame kuhusu mimi, huwa ni lazima baadaye aje kunielewa vizuri tu. Najikuta nafsi yake inamsuta. Kwa sababu mimi huwa sikurupuki kwenye media kuongea chochote na sikurupuki kuongea kitu kama sina evidence. Umeelewa? Mimi sio mtu ndio maana hata nipo kimya, nikitoka nitatoa na kitu. Nakumbuka kipindi kile Baba Levo alidhihaki tasnia.
Yeah.
Nilitoka jeshi la mtu mmoja, sasa mliona, na alinyamaza kimya. Alitangaza kuwa ataongea miaka miwili, lakini alinyamaza kimya. Na sio chuki, sio baya, lakini nilitokea mbele kuitetea tasnia yangu, ndio ugali wangu. Yeye ujue hata kidogo, ni kama ile nitokee niutukane muziki, wakati mimi na bambanya bambanya kwenye muziki. Kuna watu kina Sogi, yani wanajua toka miaka hiyo.
Tunakupiga hiyo.
Unapigwa una asubuhi kwa upe. Kwa hiyo nikasema okay, kama wengine wanaogopa kuongea, acha mimi niongee kwa niaba yao. Umeelewa vizuri? Na kuna wengine baadhi walimuunga mkono Baba Levo, lakini wote nilipambana nao na nilishinda vitu na wote wakarudi.
Ni waigizaji.
Kwa mwisho siku mimi sichukii comment yoyote. Mimi ongea naweza kuongea kwa sababu nilikofikia sasa hivi, nilipotoka na nilipo ni miujiza. Umeelewa? Ni miracle kabisa, umeelewa? Nimetoka kwenye familia duni kabisa huko Mabibo na Kozkembo kwa watu wa chini, tuna choto mle mmoja, ukipata sawa umekosa baridi unakausha hivyo. Kwa hiyo nimefikia hatua hii, hii sanaa naiheshimu sana. Umeelewa? Na maana mpo alivyoniambia mimi simu yako moja tu ni sheria. Nikamwambia lazima nifike kwa sababu ni kitu ambacho kinanihusu mimi na maisha yangu na tasnia kwa ujumla. Mimi napenda kushiriki kwenye kitu ambacho kitakuwa na tija kwenye tasnia. Hata kama watu wengine watabeza, lakini mimi nimekaa nimeona kabisa hichi kina tija kwa baadaye. Kwa hata kama sasa hivi ambao nyinyi hamjaona, sina haja ya kuexplain kila kitu. Lakini mtakuja kuona, uta appreciate.
Huyu Mr. TZ by the way ni mwanamuziki, yuko zake Marekani. Huyu ni alizaliwa Marekani lakini ni mtoto mmoja wa Tanga hapa.
Mwakani.
Na anaishi huko. Anasema heshima sana kwako Duma.
Shukran sana.
Wairudishe siri ya mtungi, mjomba Bura wa Bagamoyo namwambia kila siku. Anyways, big up, endelea kupambana. Kaeka peace out.
Shukran sana. Yeah.
Yes. Bwana, sisi tumemaliza.
Yeah.
Lakini natamani dakika yako moja tuambie, licha ya kuwa umewekeza kwenye filamu, mimi binafsi natambua vitu vingine unavyovifanya, lakini kwa msikilizaji mwingine ajui nini kingine ambacho unakifanya.
Na mpo ulisema akija utamwambia aoe huyu bwana.
Mimi nilisema.
Ulisema sasa akija nitamng'ang'ania.
Mbona unanivalisha maneno yako bwana?
Kwamba Duma aoe sasa.
Nina online TV. Nadhani online TV ya kwangu naongoza kupata matatizo. Nishapata tatizo TCRA nikalipishwa faini. Lakini pia tukapata problem, YouTube wenyewe wakatufungia kutokana na matatizo hapa na pale. Lakini pia na maduka ya nguo mawili na film company. Nadhani ni hivyo vitu vitatu, na mimi mwenyewe ni brand naingiza pesa pia. Lakini mlipa kodi mashuhuri. Yani vitu vyangu vingi nafanya nalipa kodi. Kwa hiyo vitu vinne vinafanya Duma endelee kuishi hata kama hajaigiza. Anaendelea kuishi. Lakini pia kuna comment nimekutana nazo karibuni wiki mbili au tatu. Kuna watu wanaona kama haya mafanikio ambayo ninayo si stahili. Kuna watu wao wanahitaji wastahili. Niwaambie tu mimi sihitaji kujieleza sana. Wale ambao wananijua wanajua ni jinsi gani fighter. Mpo nafahamu nilishazindua uzinduzi nchi nzima katikisika. Tulijaza Mlimani City, nakumbuka marehemu Lemutuzi alinifuata, alisimama akapiga saluti akasema wewe ni kiboko. Tulijaza Mlimani City kulifloat na watu walizimia karibuni watatu. Ile Mlimani City kuna kumbi tatu zote nilijaza.
No.
Hii nchi ilitikisika. Na mimi nadhani nilileta uzinduzi wa kitaifa uliitwa media zote.
Zilitangaza, TV zote zilitangaza. Kwa nishafanya mambo mengi sana kwa tasnia, bado na imani nayo. Lakini pia bado naidai tasnia. Ndio maana mpaka leo nipo napambania usiku na mchana. Kwa niwaambie tu vijana wa leo, ukipambana utafanikiwa. Lakini ukibweteka utapoteza.
Ilikuwa ni poa sana kuwa na Duma Actor.
Yeah. Madini mengi sana Duma.
Yeye ni mfanya biashara pia, ni mwigizaji na vitu vingi anafanya.
Mwanaharakati pia.
Mwanaharakati pia. Na yeye anaamini kwamba hapa tulipo tunastahili kuwa mbali zaidi.
Yeah.
Yeye akiwa hai, au sio?
Yeah.
Na anachukizwa na tabia za wengine baadhi ambapo game wanaichukulia kama poa poa hivi.
Wanaichukulia poa, Unamwona leo hii mwanaitwa na ball, unaanza kusema wewe ustahili huo mchongo.
Wakati yani maisha ya watu.
Alitakiwa Baba Levo hapa.
Mambo gani haya?
Gani haya?
Jamani, ilikuwa ni poa sana. Mimi naitwa Sogi the Entertainer, nilikuwa na Darcy the Boy, Commissioner in charge, lakini pia DJ Shida alikuwa hapa, amesikika pia DN, yule pale ni Duma. Endeleeni kusupport Bongo Movie, endeleeni kusupport vitu vya nyumbani, lakini tunamaliza na Mr. TZ.
Yeah.
Trust me.
Trust us.
Siku mwema.
Tumeua.